Mkutano wa kila mwaka wa maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi na ambao umekuwa ukifanyika kwa lengo la kutathmini mwenendo wa mwaka mzima wa utendaji kazi wa Jeshi la Polisi ili hatimaye kuweka mikakati ya namna ambavyo jeshi hilo linaweza likakabiliana vilivyo na uhalifu. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdori Mpango amemwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano huu na ambapo amehimiza utekelezaji wa sheria mbalimbali ikiwemo kuendesha doria mtandaoni kwa Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Jeshi la Polisi linapaswa kujiandaa kikamilifu kufanya doria ya mtandao, wenyewe wanaita cyber surveillance, ili kubaini na kuchambua machapisho, picha na video zenye viashiria vya uvunjifu wa sheria na kuchukua hatua za kisheria kwa haraka.
Makamu wa Rais pia ametaka Jeshi la Polisi kuzingatia weledi katika utekelezaji wa majukumu yake.
Naliomba Jeshi la Polisi lishirikiane kwa karibu na wadau wengine wa uchaguzi ikiwemo TAKUKURU na vyombo vingine vya usalama ili kudhibiti vitendo vya rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya watu walioanza kutoa maneno yanayoashiria uchochezi na uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo imepewa dhamana ya usimamizi wa sheria za nchi na usalama wa raia na mali zao inaendelea kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya watuhumiwa hao.
Kwa upande wake, mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura ametaja baadhi ya mikakati ambayo jeshi hilo limefanya kwa lengo la kujiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Tunatarajia pia kujadili mikakati itakayowezesha kuimarisha usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapa nchini mwezi Oktoba mwaka 2025. Tayari tumeshafanya tathmini kwa kujipima namna tulivyotekeleza majukumu yetu wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Katika mkutano huu wa siku 5 ambao unahudhuriwa na maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, mada mbalimbali zitawasilishwa, lakini zikijikita katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka huu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.